Kila mmoja alifika akiwa na hamu ya kujionea kioja na kuthibitisha aliyoyasikia. Ni kioja cha kupatikana kwa mume aliyekuwa akimla kuku wa mwenziwe. Baadhi ya walioshuhudia kioja hicho walielezea masikitiko yao, huku washirika wakiponea kifo kutokana na hamaki ya wenyeji.
Mimi nashangaa watu wote siku ya leo hawa huyu bwana na mwanaume wamekamatana sababu ya umalaya.
Kitu nimehudhuria siku ya leo imekuwa mara kadhaa sasa ikitendeka katika hii sub county ya Chwele, lakini tunaomba watu waheshimu bibi ya wenyewe. Kitu yenye tumepata hii kitu ina huyu jamaa kama sio maafande, huyu jamaa saa hizi tungekuwa tunaongelea story nyingine.
Tumeshangaa sana. Watu wanaenda nini? Watu wanaenda plan B na bibi wao wenyewe. Mambo inakuwa hapo ndani. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mumewe mshukiwa mwenye asili ya Uganda alilalamikia hulka za mkewe huku akiungama kwamba alifanya ushirikina.
Sasa nilikuwa kazini, wakanipigia simu kasema wakaona bibi yangu naingia na bwana hapa. Sasa vile mimi nimekuja tu hivi, mtu akasema nimeona wameingia kwa rumu fulani, na kuja na kukamata hawa jameni, ndugu yangu.
Kuna jamaa mwingine ndiye ameiba bibi ya mwenzake akaingia hapo plan B. Sasa vile wameingia hapo wakaanza shughuli zao za ngono. Baada ya kumaliza shughuli zao hiyo kwa sehemu zao za nyeti zikakwamiliana hapo ndani.